Watu 18 wameokolewa baada ya kufunikwa katika migodi ya maeneo ya Museno, kaunti ya Kakamega, na wawili ambao walikuwa wamekwama wakipatikana wakiwa wamefariki dunia, anavyoarifu mwanahabari wetu Violet Auma kutoka kaunti hiyo ya Kakamega.
Hali ya wasiwasi na taharuki imeshuhudiwa katika kijiji cha Machlif Museno, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kufuatia mkasa wa jana ambapo wachimbaji migodi 20 walifunikwa na mchanga wakiwa kazini. Watu wanane waliokolewa usiku wa kuamkia leo, huku wengine 10 wakiokolewa katika mgodi huo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega.
Kuna wale ambao wametolewa na wetu bado hatujafahamu kumuona, kwa hivyo hatujui nini kinaendelea kule ndani.
Naibu mwenyekiti wa wachimba madini kitaifa Patrick Ligami amesema vikosi vya uokoaji vimelazimika kutumia mashine pamoja na kupampu oksijeni ndani ya mgodi huo ili kuwaokoa wachimbaji wawili waliosalia timboni. Mildred Isindu ni mke wa mmoja wa wachimbaji ambao bado wamo timboni.
Venye tulikaa asubuhi ikafika, watu wameweza kuondolewa hapo, watu wameondolewa hapo watu 10. Alafu mimi nikangoja mzee nione mzee, si kumuona. So nimehuzunika sana, ni kwamba mzee ameweza kuondoka. So nimehurumika sana, mniombee.
Sio mara ya kwanza mikasa kama hii kutokea katika migodi ya Kakamega. Mnamo mwaka 2019 mkasa kama huu ulitokea katika mgodi wa Rosterman na kusababisha vifo vya wachimbaji zaidi ya 10. Aidha, mwaka 2018 mgodi mwingine katika eneo bunge la Ikolomani ulisababisha vifo vya wachimbaji wengine 6.
Serikali isaidia watoto vifaa kwa sababu hii kuchimba gold kumeokoa wananchi, ile wizi ilikuwa inaendelea kubwa na kukatakata watu.
Wakazi eneo hili wameitaka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutoa mafunzo na vifaa kwa wachimbaji wadogo wadogo ili kuzuia ajali kama hizi ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara.
Inafaa wakuje wapeane safety na PPEs. Hiyo itasaidia vijana wetu katika kuweza kujiokoa kwa sehemu zingine. Alafu wapewe training.
If the county government cannot bring the immediate rescue to this our people, that's very wrong.
We wish that the national government was functioning. Hatuoni support ya national government saa hii. Hatuoni support ya county government saa hii. Kitu yenye tunaona tu ni kupitisha pitisha hapa ma ambulance. Ma ambulance is after the fact. What we need here is the fire brigade. Iwe imeangusha hiyo mashini yao mpaka chini. It has the capacity to go far deep. It pull people out.
Watu wanane kati ya 18 waliokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Kakamega wameruhusiwa kwenda nyumbani kujumuika na familia zao. Kadri operesheni za uokoaji zinavyoendelea katika Machlif, Mildred Isindu ana matumaini kwamba mumewe atatoka akiwa hai na kujumuika na familia yake. Violet Auma, TV47.